Kwa mujibu wa mchezo wa mpira wa miguu tulichokipata kinastahiki ndio uwezo wetu kwa siku ya leo, kwa maana tulikuwa katika wakati mzuri na tumekipata kitu ambacho kinaendana na hali yetu ya siku ya leo.
Unaonaje Simba leo? Tofauti iko wapi? Make mmemtoa Robertinho mkisema kwamba kuna namna ambavyo timu haichezi vizuri. Sasa yuko benchikha. Shida ni nini unaona?
Kwa mfumo wa kocha sina wasiwasi na kocha wetu. Kocha ni kocha mzuri. Mistake ambazo zimetokea kwa niaba ya kupatikana kwa goli ambazo tumefungwa unaziona kabisa kwamba zimeendana na wachezaji. Kwa mfano goli la kwanza ni kutofanya marking ya wachezaji, kwa maana foul tayari ishatokea, wanajua wajibu wao kama wachezaji ni nini ambacho wanatakiwa kifanyike, kwa sababu foul imetokea katika eneo ambalo hatarishi. Umeona bwana, kwa hiyo wamejisahau na KMC wametumia ile mistake ambayo hata sisi naye inatukumbusha tuishe kumwadhibu Azam kupitia mistake kama hizi. Kwa hiyo na wao wametuwini sisi kupitia kile kile ambacho sisi tulipita.
Bado magoli imekuwa changamoto, magoli kwa upande wa Simba. Shida ni nini? Unaona nafasi pale Boko mara Baleke, bado kumekuwa na ingia toka ingia toka. Kwa hiyo unaona ni shida ni nini kwa upande wa Simba kule mbele?
Yani ukizungumzia safu ya ufungaji ni kweli lazima tumzungumzie Baleke na tumzungumzie John Bocco. Tukimzungumzia John Bocco lazima tukubali kwamba John Bocco amesha, yani kwamba muda wake kwamba umeshaisha. Unaona? Kwa hiyo wakati huu hatuwezi kulaumu safu ya ushambuliaji kwa sababu kocha ndio mwanzo tumempa timu. Kama tumempa timu lazima tumpe nafasi. Yuko kwenye test mitambo anaangalia nani anafaa. Kwa hiyo anatoa nafasi za upendeleo kwa wachezaji wote na tunaona katika kila mechi huwa anabadilika kwa style tofauti tofauti. Kwa hiyo John Bocco tunamuona John Bocco yule ambaye wa Robertinho, tunamuona John Bocco ambaye makocha mengi sana. Kwa hiyo tukubaliane kwamba John Bocco si mbora sana, lakini hatuna wakati wa kumlaumu John Bocco, tujilaumu sisi wenyewe kwa kukaa naye sana John Bocco. Kwa hiyo tunampa kocha, tunaangalia katika hili dirisha dogo kwa sababu tayari lishafunguliwa kwamba atafanyika marekebisho gani. Kwa hiyo tunachowasihi viongozi wamsikize kocha wetu vile ambavyo atasema. Kwa hiyo chochote ambacho atashauri ile ndo taaluma yake. Kwa hiyo asije kumuingilia katika lolote ambalo yeye atakuwa ameamua kama mwalimu.
Bado na
Pengo la Chama.
Pengo la Clatous Chama sijaliona, umeona, sijaliona kwa sababu nimeona kwamba kikosi changu kimepangwa kama ambavyo mwalimu ameamua, na nafikiri kwamba mechi hii haikuwa imemhitaji Chama na matokeo yote hayakuwa hayana mahusiano yoyote na Clatous Chama.
Unaonaje mbio za ubingwa sasa? Maana gap mnazidi kuwa kubwa kati yenu nyinyi na wapinzani wenu.
Hatuna gap kubwa, gap la kawaida sana tukilinganisha na mwalimu ambaye tulionaye.
Bado naamini
Tuna imani kubwa kwamba sisi ubingwa ni wa kwetu.
ubingwa ni wa kwenu.
Ubingwa ni wa kwetu na sisi nusu finali ya klabu bingwa pia na tunacheza. Hatuna wasiwasi katika hilo.
Lakini kadri siku inavyozidi kwenda mmezidi kudondosha alama, alafu mpinzani wenu naye anaonekana kama ana moto kwenye mchezo ya ligi kuu.
Na wakati tunadondosha alama pia usisahau kwamba tunaimarika kama Simba. Kwa hiyo ndio maana kwamba kama tunaimarika kama Simba, ubingwa sisi ni sehemu yetu, lazima tupate ubingwa.
Kwa
Yaani hata kama litaka jua usiku, ubingwa ni wa kwetu.
mbio za ubingwa bado zipo hai.
Ziko pale pale. Wana Simba wote tuna imani kwamba ubingwa tunapata. Yaani kikubwa kwamba hivyo kocha tu, yani kocha tu. Yaani viongozi kwa safari hii wakitaka tuone kwamba sisi ni wabaya, wamuingilie majukumu yake kocha. Yaani kocha afanye anayotaka. Unaona amemsimamisha Chama, hatumuingilii. Na no doubt kwa kiongozi. Kwa kiongozi yoyote kwamba hili Chama, yani hatuwezi kubali kwamba Chama awe mkubwa kuliko kocha wetu, hatuwezi kubali kwamba Chama awe mkubwa kuliko Simba yetu, hatuwezi kubali kwamba Chama awe mkubwa kuliko sisi mashabiki wa Simba. Kwa hiyo Chama ni mwajiriwa ambaye sisi tumemwajiri aje atumikie. Kwa hiyo hatuna wakati wa kumdisi Chama tena. Tunaangalia Simba yetu kwamba inahitaji nini, tunaangalia sisi mashabiki tunahitaji nini. Sisi yetu ni furaha tu. Hatumwangalii Chama, tunaangalia burudani ya Simba. Kwa matokeo ya leo sisi hatufanyi kwamba eti kwamba tuizile Simba. Tunasema kwamba tuna imani na kocha wetu, tuna imani na Simba yetu, tuna imani na baadhi ya wachezaji wenyewe. Kama mashabiki tunaona wachezaji ambao wanastahili kubaki Simba na tunaona wachezaji ambao wanastahili kutoka pale Simba.